Kwenye episode ya leo tutamzungumzia Christina Shusho kutoka kanisa la The Dreamers Centre Fellowship. So nitaanza kuzungumzia logo. Ukiangalia kwenye logo hapo unaona kwamba ni ndege tai akitua au akinyakua kwenye mkono wa kuume wa mwanadamu. Sawa? Sawa, kama jinsi tulivyojadili kwenye episode zilizopita, ndege tai katika Freemason, Satanism or even witchcraft anamaanisha ni Mungu jua. So au ndio ni sana tu kusema ni shetani mwenyewe. Sawa? Sasa sisi wa Kristo tunafahamu umuhimu wa mkono wa kuume. Mkono wa kuume kwa sisi wa Kristo ni kwamba unamaanisha power, strength, authority, dominion. Sasa kwa lugha nyepesi ya kutafasiri logo yake, yeye amehendo au amekabidhi hiyo nguvu au mamlaka tuliyopewa duniani kwa nani? Kwa shetani. Kwa sababu unamuona ndege tai kama anatua au ananyakua. Kingine nitaka niongezee ni kwenye, ukiingia ndani kwenye madhabahu unaona kuna bendera nyingi. Kama jinsi tulivyojadili kwenye episode zilizopita ni kwamba hii setup ya madhabahu ni kama hekalu la Freemason, ndio jinsi anaposetiwa hivi. So ukiangalia hapo ni lazima utakuta kuna bendera ya Israeli, na bendera ya Israeli inamaanisha kwamba kwa Freemason of course ni alama ya 666 ambayo imezungumzwa kwenye kitabu cha Ufunuo.
So thank you for this massive award, this massive honor to the Academy, my brother Jay-Z, Team Rock, Adam Blackstone, Hell's Kitchen, the Most High.